Msanii wa muziki wa Bongo Flava Juma Jux pamoja na mke wake wako pande za Nigeria. Tukio mbalimbali ya Juma Jux akiwa pande hizo za Nigeria tumekuwa tukiyaleta hapa. Sasa hivi ni tukio jingine ambalo hata kwenye ukurasa wa Instagram wa kwake Juma Jux ameposti namna ambavyo ameshiriki matembezi ya kansa kwa siku ya leo kule pande za Nigeria na foundation moja ambayo inaitwa Medicaid Cancer Foundation. Mapema kabisa kupitia ukurasa wa Instagram waliandika kwamba nani ataungana na sisi mwaka huu, akasema kwamba Juma Jux ataungana nasi katika matembezi ya Walk Away Cancer 2025 ambayo itafanyika Oktoba 25 mwaka wa 2025 hapa Abuja. Tukio hili limefanyikia pande za Abuja, kwa hiyo wakawa wanasisitiza watu wajiandae vizuri kwamba mizuka pia itakuwepo, lakini pia watapata burudani ya nguvu, na hivyo ndivyo ambavyo Juma Jux amefanya kwenye performance ambayo ameitoa eneo hilo. Amepiga ngoma ya Ololufemi, moja kati ya ngoma yake kali ambayo ameimba na Diamond Platnumz, lakini pia ukiangalia ina mahadhi ya Kinigeria kwa sababu tunafahamu neno lenyewe Ololufemi linatokea huko huko kwao. Ni neno la Kiyoruba ambalo linatokana na Ololufe, yani mpenzi ama anayependwa, lakini ukimalizia mi ni mimi. Sasa Ololufemi na maana ni mpenzi wangu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni wimbo ambao moja kwa moja unaendana na wao wa Nigeria, lakini pia kuna ngoma nyingine kama vile God Design ambazo Juma Jux amezifanya zikiwa zinaendana moja kwa moja na wao. So ameperform ngoma hizo na performance ilikuwa ni noma kweli kweli kama ambavyo unaona hapa. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram ameshare namna ambavyo alitoka na mke wake Priscilla mpaka kufika Abuja kwenye matembezi hayo kwa ajili ya masuala ya kansa. Wakati wameweka post ya Juma Jux walisema kwamba saratani ya matiti ni miongoni mwa saratani zinazowapata watu wengi zaidi barani Afrika, inawaathiri mama zetu, dada zetu, marafiki, familia na jamii kwa ujumla. Kwa hiyo katika Pink October hii ninaungana na Medicaid Cancer Foundation kupitia kampeni ya Walk Away Cancer huko Abuja, Nigeria, kuhakikisha tunabaki na ari ya juu tunapotembea kwa ajili ya jambo linalogusa watu wote, na hii ni kwa ajili ya kumake sure kwamba watu wanaondokana na masuala ya kansa. Kwa hiyo ni kitu ambacho amekifanya. Sasa Jux alivyoposti hii kupitia ukurasa wake wa Instagram, comment zimekuwa ni nyingi sana. Diamond Platnumz ameandika hapa misingi 800,000, akiwa anamaanisha kwamba amesimama kwenye misingi ambayo inatakiwa. Ameandika misingi 850,000, ameweka emoji ya fire. Nimeona hapa Eni Olu ameandika what a day, akiwa anasifia namna siku hiyo ilivyoenda. Mwingine hapa ni Dvoice ameandika asambe, ameweka emoji ya fire. Kiredio ameandika aise wasanii, chorus hiyo ya Kiingereza mtanishukuru baadaye. Jux amenyanyua mikono, ina maana amesifia kile ambacho Jux na Diamond Platnumz walichokifanya kwenye chorus ya ngoma ya Ololufemi. Lakini ukiacha hivyo, Cyril Kamikaze ameandika umetisha, unaweza kusema upo zako tandika hivi. Mungu mwema kaka, namna ambavyo Juma Jux anacheza na wa Nigeria hao. Nimeona pia hapa Msamiati ameandika ugo umenye, lakini pia Louis ameweka emoji ya fire. Watu wengi kweli kweli, kwa mfano kama Swag Daddy Ray ambaye ni meneja wake ameandika big fish in the building, Nigeria. Kwa hiyo comment nyingi sana ni za kumpongeza Juma Jux. Maoni yako ni yapi? Aweke hapa kwenye uwanja wa comment. Usisahau kusubscribe, bonyeza alama ya kengele uwe wa kwanza kupata taarifa zetu mbalimbali.